Nimetembelea hii zahanati ndio maana nimeamua kuifungua. Binafsi nimefarijika kwa sababu leo hii ukombozi Wanachakenge sasa wanapata huduma wakiwa kwao. Piga makofi tafadhali. Imani yangu kubwa, wataalamu sasa toeni tiba vizuri, toeni huduma vizuri kwa wananchi. Lakini faraja yetu tunasema kwamba leo hii watu wanaanza kupata huduma, vije vifaa vya kutosha, lakini waje wataalamu kuhakikisha wananchi wanapata huduma. EMO umeniambia vifaa vimekuja hapa, tunataka kina mama sasa kama kujifungulia, basi yale ambayo yanashindikana tu ndo mtu aende Mzenga, akiwa inawezekana hapa apate huduma hapa. Watoto wetu hawa shule hawa, akiumwa basi aje hapa apate matibabu badala ya kwenda singine Mzenga kule. Ende Mzenga katika jambo lingine la ziada lile ambalo linapasa kwenda Mzenga. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana ndugu zangu, tutumie fursa hii vizuri, tutumie fursa hii sasa watu waje kupata huduma hapa vizuri. Na kumbukeni hii kazi tunaifanya wilaya nzima ya Kisarawe. Tumehakikisha vituo vya afya tumevijenga katika kanda zetu zote, lakini sasa hivi tunaenda kila kijiji, kila mtu atibiwe kwao, kuwa na zahanati. Leo hapa Mzenga sasa, Mzenga A wana kituo cha afya, Chakenge hapa mna zahanati, Vilagwa wana zahanati, tumebakisha Mitengwe tu ambao tunaanza kujenga zahanati kule Mtikula. Kwa hiyo kata hii tumebakisha kijiji kimoja yake. Kule kwa Kuni Kuni tumehangaika, tumemaliza vijiji vyote sasa hivi, hakuna kijiji hata kimoja ambacho hakina zahanati. Juzi hapa wiki iliyopita tulikuwa Chole. Chole nako Yombo Rukinga tumejenga zahanati, Chole pale tumejenga kituo cha afya, Sofu tumejenga zahanati, Mafumbi zahanati inakamilika, Kwala zahanati imeisha, ile kata ile tunazima tumemaliza karibuni kata nzima ina zahanati. Lakini ukienda Mafizi pale Mafizi tumeboresha zahanati yetu, Gwata kulikuwa na zahanati, sasa hivi tumejenga kituo cha afya kipya kabisa kikubwa kama cha Mzenga, lakini kule Dororo tumejenga zahanati na Nyani tumemaliza zahanati. Kata ile ya Mafizi tumemaliza vijiji vyote. Piga makofi tafadhali. Leo hii tuna vituo vya afya 6 vinatoa huduma: Masaki, Mzenga, Maneromango, Chole, Msanga, Homboza, ambao kule nani. Hii yote kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Sasa hivi tunamalizia vituo vya afya viwili, kile cha Gwata na kile cha Mloganzila. Lakini tumeamua kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Ukienda hospitali ya wilaya sio ile wanaijua zamani, sio ile. Leo hospitali ya wilaya pale nawaambiaga watani zangu Wasukuma, tumejenga magorofa mawili. Hawa kampuni ya hii kofi imepata fedha kofi hao. Tulijenga jengo la mama na mtoto, sasa hivi tumejenga lingine jengo la OPD, na sasa hivi tumemalizia jengo la magonjwa ya dharura. Hospitali ile ya zamani sio ya sasa. Naomba niwaambie, Kisarawe tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo katika sekta hii ya afya tumefanya kazi kubwa sana. Zahanati hii yapatikane maji au patikane nini? Umeme. Ninafahamu injinia wa umeme kuna zoezi maalum la kupeleka katika vituo, katika vyanzo vya maji na katika zahanati na hospitali zetu. Kalisimamia hilo injinia. Lakini mtu wa maji hakikisha hapo, weka mipango yako tupate kituo cha maji hapo. Mtu tena kwa kuidikwa ndoo au nongo mpaka hapa haiwezekani. Sawa jamani? Hapa tupate hizo huduma.